Jina langu naitwa Thomas Apson, ni mkuu wa wilaya ya Mwanga na mpenzi wa Tanzania, lakini Simba nayo naipenda sana. Na tuna mechi, niseme kwa lugha ya mtani, tuna mechi kali sana ya marudiano dhidi ya hawa Zimbabwe FC Platinum. Ile bao moja tufunga iliuma sana. Unajua goli moja linauma sana. Lakini Simba bado ni timu nzuri, lakini nadhani ambacho tunakikosa pale ni mabadiliko ya mbinu kwa maana ya tactics zile za kimpira. Tuna mastriker wa kutosha. Mugalu unajua alikuwa anaumwa muda mrefu, lakini na watu nilikuwa naambia huyu ndio striker moja hapo mzuri sana, wakawa wanielewi. Sasa hivi naona wanaanza kunielewa. Nilikuwa nadhani ile wazo la kuwa kujilinda linda kama tulivyofanya kwa Nigeria nyumbani, tungepigwa ile, kuna goli moja, kuna mpira mmoja ulipigwa dakika ya mwisho ungejaa wavuni ile tayari, hatujui kama tungebidi tulikuwa na mpira tungeweza kuwa tumetoka. Sasa unapokuja kucheza mechi ya marudiano ukiwa umeshafungwa bao moja, ina maana wewe lazima utafute zaidi ya bao mbili kwa uhakika au upige bao mbili, lakini uhakikishe ufungwe. Kwa hiyo lazima Simba icheze mpira wa kushambulia, lakini kushambulia kwa akili zaidi. Kitu ambacho nimekiona ile goli tumefungwa, nikiliangalia, tulifungwa lile bao, ingawa tucheza mpira mzuri, funga ile bao, na nimekuwa nikisema siku zote tuna, na atanisamee kama atanisikia, wao ni mchezaji mzuri, lakini nina mashaka anapokutana na striker mwenye mbio. Striker mwenye mbio, tuona hata wenzetu Yanga katika ile moja moja, ile penalty ilitokana tu na TK Master Kisinda kuzidi katika mbio. Sasa huyu mfungaji nake limenitoka, mfungaji wa bao ukiona kwenye mbio alituzidi na akaweza kuweka mpira ule wavuni. Na siku zote nimesema unahitaji aina ya mchezaji kama Ibrahim Ame, kwa sababu Ame ni kijana mrefu, anaweza kucheza mpira ya juu na juzi kafunga bao mechi ya Maji Maji, lakini unahitaji ile kasi ya kijana kuweza kukimbizana na watu wanaoingia vile, lakini unahitaji kuaminishwa, kuaminika na kuaminishwa, hatukumchukua kama urembo. Wawa ni mzuri sana katika kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma, amekaa vizuri, anaugawa mpira vizuri na mkubali, lakini unapokutana na mchezaji mwenye kasi ile tunakutaka tunapigwa 4-5 huko nje ya nchi, ni kwa sababu bado katikati pale hatuna wachezaji wenye kasi. Kulia hatuna shida, Kapombe ana mbio ya kutosha, Shabalala kwa maana Mohamed Hussein ana mbio ya kutosha, lakini wana akili ya kupandisha mashambulizi kupitia wingi, ni watu sahihi kabisa. Hata kina Gadiel Michael ni mzuri, Kameta nimeona juzi kidogo, naona kidogo bado yuko shida, lakini nadhani atazoea. Kwa katikati Simba inabidi ipate angalau katika wale central defender mmoja ambaye si tu anaweza akahold na kugawa mipira, lakini mwenye mbio. Na nimeona ni Ame, watu wanaweza kuwa na wasiwasi naye labda hajazoea nini, lakini mimi hakika mchezaji mzuri sana. Tuangalie na Mwamnyeto walikuwa Coastal Union vizuri kwa pamoja, standard yao inafanana. Hata ukimuuliza Juma Mgunda kocha wao Coastal Union atakwambia hao ni wachezaji wanafanana sana. Labda kidogo Mwamnyeto katika kuanzisha mashambulizi yuko vizuri zaidi ya Ame, lakini tunahitaji mtu wa kuweza kuzuia na kuweza kukimbia. Sasa hilo nadhani Simba anatakiwa liangalie, lakini pia nitaka niliseme Mkude jamani ni mwanadamu, na mimi ile ni betri ya Simba. Nimeona tangazo lao wenzetu wa Simba pale wamelalamika nidhamu na nini, lakini wafanye kile wanachoweza, wamalizane naye vizuri masuala ya nidhamu, ila hii mechi asikose. Tunahitaji mtu anaweza akahold vizuri mpira katikati na ukawagawa vizuri. Tukimkosa Mkude pale, ya kujiamini, sisi tuna kikosi kipana, lakini huwezi ukalinganisha timu anayocheza Ronaldo ukasema tuna kikosi kipana. Huwezi kuwa na Ronaldo watatu wanne, wala timu inayocheza Messi kwa maana ya Barcelona sasa hivi ukasema kuna Messi wengine wengi. Hilo si jambo la kweli. Kwa namba 6 katikati, Yanga wana Faisal Toto, lakini ile level ya Mkude ni level ya tofauti kabisa. Kwa hiyo hata kama ameteleza ni mwanadamu, yule sio malaika. Simba wangeangalia hii kuhakikisha kwamba anacheza mechi hii bila kukosa, lakini pale katikati Onyango mzuri, wao mzuri, lakini lazima wapate mchezaji mmoja ambaye anaweza kukimbia, ambaye mimi bado namuona ni Ame. Kwa hiyo na pale mbele, kwa kumalizia pale mbele, hii idea ya kuwa na striker moja lazima formation ibadilike. Striker sio moja, kwa sababu inapopigwa cross unakuwa na viungo vingi, napigwa cross pale hata kuachiana inakuwa ni ngumu. Bado naamini Mugalu ana nafasi kubwa sana. Boko ni mzuri, wenyewe wanaweza kuamua kati ya Boko au Kagere, lakini Mugalu ni mtu wa magoli kweli kweli. Mugalu akishe panga pangua, anaanza na anamaliza, lazima tutaweka mabao ndani. Kocha sijua, si vizuri sana kwa sisi kumpangia kazi, si vizuri sana, lakini nilikuwa nadhani Waingereza wana lugha moja kwamba wanasema you can't keep on doing the same thing expecting different result. Usio unarudia jambo lile lile ukitegemea utapata matokeo tofauti. Hata sisi katika uongozi wetu wa ukuu wa wilaya kuna jambo unalifanya unaona hili jambo mbona halibadiliki?
Unakaa na wenzako mnashauriana, ambao ni viongozi wenzako, mnakwenda vizuri. Sasa yeye ana timu, benchi la ufundi. Anaweza kuwa na mawazo mazuri. Kwa mfano yeye ana staili ya kupenda kushambulia, nakubaliana naye kabisa kabisa. Na ndio maana tunapigaga magoli mengi. Juzi tumepiga 5, magoli 6 7, yani imekuwa ni jambo la kawaida ndani ya Simba. Lakini sio kila timu inafungwa kwa staili moja, nyingine zinakuja tofauti. Kwa hiyo anapokuwa na wenzake kama kina Matola, sawa, Matola sio wa Ulaya, lakini mpira wa Afrika anaujua, Tanzania anaujua. Kwa kuna wakati sijui wanaishije, inawezekana wanashirikiana vizuri, siwezi kujua wala sitaki kuleta umbea katika hilo, lakini nadhani ukiona natumia mbinu hii haifanikiwi, ni vizuri kubadili. Hii idea kwa mfano ya kuwa na mshambuliaji mmoja, striker mmoja, ili imekuwa inatugharimu sana. Kuna mechi nakubali, lakini kuna mechi nakula kwetu. Kwa hiyo ni kujaribu kuangalia idadi ya viungo katika mechi hiyo wanakuwa wangapi na kadhalika na kadhalika. Kama nakumbuka kwa haraka haraka, tulivyoenda kucheza na Nkana Red Devils, tukapigwa bao 2-1 wakati ule. Tukapiga 3-1 za kimataifa hapa na Dar es Salaam. Wakati ule holding midfielder tulikuwa tunamweka mmoja, Jonas Mkude. Lakini tukagundua alikuwa anatuchezea sana katikati. Kwa hiyo kocha wakati ule tulikuwa tunamtania Uchebe, Patrick Aussems, akaamua sasa kuwe na double holding midfielders. Kukawa sasa na James Kotei yule Mgana na Mkude. Ilikuwa ngumu sana kuipita Simba katikati. Na formation ile ikaenda vizuri mpaka Simba ikaweka historia kwa mara nyingine tena, maana siku za nyuma ile kuweza kufika hatua ya robo finali baada ya miaka mingi sana. Sasa haya ni mambo ya kuzingatia kwamba nafanya hili kwa kocha hali alifanikiwi, basi hebu tujaribu kitu kingine tofauti. Lakini pia uangalie udhaifu wa defense. Defense yetu ina watu wana uzuri sana kwa akili, lakini wale katikati, wale central defenders, kasi naona haipo kidogo. Kasi haipo. Kutana na mtu anakimbia kama wale tufunga bao inakuwa ngumu kidogo. Inaweza tukakuta tunapiga goli nyingine moja takatifu na mambo yote yakawa maisha, afu tukashindwa tukaanza kutafutana mjini tusijue tunaenda wapi. Simba bado ina nafasi kwa sababu mkaribiano ni mkubwa sana kati ya Simba na Yanga. Mkaribiano ni mkubwa. Simba bado inacheza vizuri, bado inafunga magoli mengi. Yanga naona ndio wanaanza kujifunza funza kufunga magoli mengi, tunawapongeza. Nao wanaanza kuelekea kule. Lakini nachokiona kuna lugha ya mtani sasa kucheza mpira wa zamani tunaita jihad. Yanga anacheza ile jihad ile. Mpira wao una mvuto kabisa, lakini ni jihad. Unamuona kabisa Mwamnyeto, ndio maana ile mechi na nani ile Mwamnyeto kapiga bao na Lamine Moro kapiga goli. Kwa na timu gani ile? Nadhani Mbeya City. Mbeya City au nani? Ile tatu bila nadhani. Juzi juzi hapa mabeki walifunga, nimesahau kidogo ngo timu gani, lakini kwa mechi ya mkoani. Kwa unaona kabisa ile jihad ndio anakuja kazi kazi. Na Simba wanahitaji hiyo tu. Wanahitaji kwa sababu nayo tatizo la kuongoza mmeshaona hata Simba waliongozaga mzee baba akaja uwanjani, kwa maana ya bosi wetu Mheshimiwa Rais, ile mechi Kagera Sugar akatupiga bao moja tukaumbuka mbele ya Mheshimiwa Rais pale. Kwa hiyo kuna kuchoka. Na Yanga ukiangalia haibadiliki sana. Kwa hiyo wana uwezekano mkubwa kuchoka. Simba wachezaji wake wanapata muda wa kupumzika. Kwa kwenda na kasi ile mpaka mwisho, wao ni rahisi zaidi kuliko Yanga. Yanga mara nyingi timu ni ile ile inapelekwa sawa, kawaida timu ikipelekwa namna hii kwa muda mrefu huwa inachoka. Kitakapoanza kubadili wale wengine hawana ile rhythm ya kucheza mechi za mara kwa mara. Simba wachezaji wake wengi wanapata play time. Kama unavyoona mechi ya juzi ya 5-0, wachezaji wengi sio wale tuliowazoea. Na wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri sana. Sasa ile ndio faida walionayo Simba, kwamba wao wanaweza kubadilisha timu yao wakapokezana wasichoke mpaka mwisho wa ligi.